Na mtazamaji, sasa karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba wito umetolewa kwa wabunge kutunga sheria itakayowahakikishia maafisa wa IEBC usalama wa hali ya juu saa chache baada ya maafa yaliyotokea Jumapili alfajiri nyumbani kwa marehemu Aisha Abubakar aliyehudumu kama afisa mkuu mwandamizi wa IEBC kaunti ya Kilifi. Na kama anavyoripoti Quinto Wafula, marehemu amezikwa huku familia yake ikililia haki.
Katika eneo la Utange Mkunguni, kaunti ya Mombasa, mapema leo, nyuso za waliofika hapa zikidhihirisha fika kuwa kilichowaleta hapa kinawavunja moyo, wasiamini ukweli huu mchungu.
Si wizi wa kawaida uliotokea, ni wizi ambao ulichanganyikana na mauaji ambao ilikuwa imepangwa. Nia ilikuwa si wizi, nia ilikuwa ni mauaji.
Tume ya IEBC kupitia kwa afisa mkuu mtendaji Marjan Hussein Marjan imedhihirisha mshangao mkubwa kwa taarifa hizi za kumpoteza mmoja wao. Kupitia kwa barua aliyotuma kwa vyombo vya habari, wamemsifia marehemu kama mtu aliyekuwa mwadilifu kazini. Marjan, ambaye pia alifika katika boma la marehemu, alitaja masikitiko yake kwa usalama wa wakuu wa IEBC, akihitaji uchunguzi wa kina kuharakishwa ili nia ya uhalifu huo itambulike.
They stole a couple of things, including official tools that are being used and documents. So we cannot rule out that probably there is something to do with that.
Viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo wamesikitikia kisa hicho, kwa sasa wakiwataka maafisa wa usalama kufanya uchunguzi wa kina na kuhakikishia wakazi wa Kisauni usalama na utulivu. Vilevile, rai zimetolewa za kuwepo kwa sheria kuhakikisha usalama kwa maafisa wa tume ya IEBC.
Kama hawa viongozi wenye tunapigiwa kura tunapewa ulinzi wa kutulinda kwa miaka 5, itakuwaje hawa wanaoganya mkate hawana ulinzi wowote?
Wahakikishe kwamba wale waliotenda kitendo hichi wamepatikana, kwa sababu wakikosa kufanya hivyo, inaonekana hii hali itaendelea.
Tutaweza kutishiwa. Najua kwa njia moja au nyingine ni kwa vile alivyokuwa mwanamke jasiri katika swala zima la uchaguzi, na basi tunaisema kwamba tunaiomba serikali waweze kumtafuta perpetrator, na iwapo atapatikana basi achukuliwe hatua.
Quinto Wafula, TV47, Mombasa.
Tuangazie taarifa nyingine moja.